Na Petro walivyotumia vivuli, watu wameponywa. Walielekezwa na Mungu. Fanyeni hivi, itakuwa hivi. Mungu anatumia njia rahisi kiasi cha kwamba watu wanashindwa kumwelewa. Ndio maana nimesema walikuwa wanasoma Biblia, vitabu vya manabii vinatabiri juu ya Emmanuel, sio? Lakini alipozaliwa waliompinga walikuwa walevi, walikuwa ni maaskofu. Yaani wakati mwingine shetani anawatumia vibaya viongozi wa dini kuliko anavyoweza kutumia nyoka. Kwa sababu hawa jamaa ndio waliomuua Yesu, ndio waliowaua kina Paulo, ndio waliowaua mitume, ndio wanaotesa manabii wa nyakati za mwisho, wanatupiga kwa mawe ya maneno yao. Ukisoma Yeremia 8:18 anasema ndipo, naomba nifungulie Yeremia 18 8:18 kama sio 18:8. Anasema ndipo waliposemezana kwamba na tumchape Yeremia kwa ndimi zetu, wala tusimpe nafasi ya kujitetea, kwa sababu akijitetea hekima haikosekani kinywani mwa kuhani, na neno halitampotea nabii, atatushinda akianza kujieleza. Kwa hiyo tuendelee kumshambulia kwa maneno mpaka tummalize. Ni wakuu wa dini ndio waliomsulubisha Bwana Yesu. Anasema ni mimi, wanasema wewe sio. Wanarudi kusoma. Ngoja nisome andiko hilo. 8 ngapi? Tuone 8:18 inasemaje? Okay, 18. 18:18 Yeremia. Hapo ndipo waliposema njoni na tufanye mashauri juu ya Yeremia, maana sheria itampotea kuhani, wala shauri halitampotea mwenye hekima, wala neno halitampotea nabii. Njoni na tumpige kwa ndimi zetu, wala tusiangalie maneno yake yoyote. Wanapatana kumpiga Yeremia kwa ndimi. Angalia, wakati Yesu anakaribia kusulubishwa, walipatana, wakashauriana, wakatengeneza maneno ya kumdhuru. Mungu ana njia zake kwako ambazo wengine hawawezi kujua. Kuna kitu unaweza ukajua wewe, askofu wako asijue, kwa sababu Mungu hana upendeleo. Narudia, kuna kitu unaweza ukajua wewe, askofu wako asijue, wala kardinali wala mchungaji, kwa sababu Mungu hana upendeleo. Kwa mfano, Balaam alikuwa ni nabii wa Moabu, aliajiliwa na Balak awe nabii atakayelaani Israeli. Balaam alipanda mlimani akamwomba Mungu ailani Israeli. Mwisho alipanda punda wake aende moja kwa moja kuwalaani Israeli. Akiwa anakwenda kuilani Israeli juu ya punda, malaika wa Bwana akaja akasimama mbele ya Balaam. Balaam nabii wa ajira hakumuona malaika. Aliendelea kumpiga fimbo punda akimwambia twende mbele tukamlani nabii Musa. Punda alipigwa mijeledi mpaka alisema, akasema, Balaam, Balaam bwana wangu, umenipanda miaka yote hii, nimewahi kukatalia jambo? Balaam akasema, ninakuchapa kwa sababu huendi. Hashtuki kwamba kwa nini punda anasema. Akili zimefungwa na mshahara alioajiliwa na bwana wake.
Wachungaji wa mshahara kazi yao ni kuwalani wenye nguvu za Mungu, sababu wameambiwa na mabosi wao wapambane na kusudi la Bwana, na mishahara imewapofusha fahamu, wanashindwa kuiona kweli, na wanaua kondoo wasio na hatia kwa kuwakataza kuamini nguvu za Mungu wao. Balaam hakumuona malaika. Ni kitabu cha Hesabu 22 kama utakwenda kusoma. Hakumuona malaika, lakini punda alimuona malaika. Punda akamwambia Balaam, mbele yangu ninamuona malaika wa Bwana. Oh, glory to God. Punda anamuona malaika wa Bwana, mchungaji wa mshahara hamuoni bado. Wapo leo hapa waumini ambao hujawahi kuwa na cheo kanisani, umemwona malaika wa Bwana mahali hapa, lakini askofu wako hajaona. Umemwona Bwana mahali hapa, lakini mchungaji wako hajaona. Hiyo ilitokea, punda alimuona malaika, lakini Balaam hakuona. Punda alimwambia, utaniua niue, mbele siendi. Dawa ya watu wanaokataa nguvu za Mungu ni kuwagomea. Punda aligoma. Baada ya punda kugoma, Balaam akaanza kujiuliza kwa nini punda amegoma. Mwisho akamuona malaika wa Bwana mbele yake. Ameinua upanga, anamwambia Balaam, ukivuka hapa na kuua. Kwa nini unamlani Nabii Musa mtumishi wangu? Balaam alipomoka chini akalia, akageuza ulimi wake akasema, imebarikiwa Israeli na hakuna uchawi unaoweza kuliloga taifa la Bwana la uzao wa Yakobo. Watu waliokuwa na kulani watabadili ndimi zao kuanzia leo. Hupaswi kuogopa. Madhehebu yalianza zamani kumkataa Yesu, sio leo. Nikwambia jana, wako wawili, lipo la kiroho na lipo la mwilini. La kiroho halisajiliwi Wizara ya Mambo ya Ndani Dar es Salaam. La kiroho linazuka kutoka kwa Mungu, linakuja linasema sera yake, Bwana asema hivi. Halina ubaguzi. La kiroho halisajili watu wawe wa dhehebu hilo, halisajiliwi. Ndio maana mimi nimetoka kwa Bwana, nimekuja kwako ili upate kuwa salama. Tanzania, ili tuweze kufanikiwa, lazima tuheshimu kwamba wapo manabii. Mungu alianza na manabii, atamaliza na manabii. Hiyo ni kweli. Hawezi kuja kabla ya nabii. Hata Yesu hakuja tu kazuka tu yupo. Walitangulia manabii akina Isaya, akina Yoeli, akina nani, akina Musa, baadaye akaja Yohana Mbatizaji, ndo akaja Bwana Yesu mwenyewe. Akirudi kulinyakua kanisa hatazuka tu, atawatuma manabii kumwandaa bibi harusi wake. Nataka uende mbinguni ukiwa na figo salama. Uende mbinguni ukiwa huna pressure. Maana aliyowatuma alisema, mkienda hubirini, semeni ufalme wa Mungu umekaribia, na watu wakitubu dhambi zao waponyeni magonjwa yote. Hiyo ndio injili. Waponyeni magonjwa yote. Ukiokoka kinachofuata ni kuponywa. Shindwa hata kuimba, pressure iko juu. Alafu narudi nyumbani hivyo hivyo miaka yote. Hapana, lazima kanisa tushtuke. Tuseme, Bwana, yako wapi matendo yako ya zamani? Tumuulize, yako wapi matendo yako ya zamani? Mungu wetu si dhalimu, atatutendea mema. Yesu alipita njia rahisi kama anavyopita leo. Unajua, walijiuliza, inawezekanaje jambo jema likazaliwa Nazareti?
Wakapekua Biblia, wakashangaa, wakaona vipi? Okay, huyu atakuwa mfalme wa wafalme kwa mujibu wa manabii. Ni makuhani hao. Lakini mfalme atazaliwaje kwenye hori la ng'ombe? Huyu sio. Ndio maana wakisikia leo Nabii Joshua amekuja Dodoma, maaskofu wanajiuliza kwanza, hivi ukijana historia yake mnaijua? Kasoma chuo gani huyo? Wakuta chuo nilichosoma, wanasema muuni huyo. Muuni huyo.